Yuhali gani mwanafamilia wa channel tupendwa hii hapa ya Kileo Media. Kama ndo mara kwa kwanza, basi nikusii usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment bwana. Tumeweza kuona ni namna gani ambavyo bwana mkubwa Diamond Platnumz ana mapenzi ya dhati na bibi Zuhura. Leo hii ameweza kukiri na kusema kwamba katika wanawake wote ambao waliweza kuwa nao kwenye mahusiano hakuna mwanamke ambaye anayempenda kama bibi Zuhura, na amedai na kwamba wanawake ambao waliweza kupita nao kwenye mahusiano walikuwa kimaslahi zaidi kuliko vile watu sisi tunavyozani. Na pia kuna mambo mengi ambayo aliweza kuyaongea na kusema kwamba anatamani kuweza kuona haya mahusiano yake yanafika mbali zaidi, kwa sababu Zuchu ni mmoja kati ya mwanamke ambaye ni mwelewa sana na anatambua thamani yake kwa kiasi kikubwa, na pia angetamani kuweza kuona haya mahusiano yake Mwenyezi Mungu angemletea toka muda mrefu, asingeweza kuzaa nje kama hivyo ilivyo sasa, kwani hii dhambi anaichukia na hatamani kabisa kuweza kuliongelea hili, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo amepitia katika maisha yake kiujumla. Kiukweli anaumia sana na anasema kwamba atapambana kuweza kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa, lakini hakuna mwanamke ambaye anayempenda kama bibi Zuchu, kwa sababu Zuchu ni moja kati ya mwanamke ambaye anajielewa na anajitambua. Pia ingekuwa ni wanawake wengine pia tayari wangeshaweza kuachana muda mrefu. Sasa kwa hii kauli ambayo aliweza kuzungumza kaka yetu Diamond Platnumz imeacha maswali mengi na kusema kwamba huenda bibi Zuchu akawa ndio chaguo la bwana mkubwa Diamond Platnumz kwa muda mrefu, na pia wanatakiwa kuweza kuvumiliana kwenye shida na raha, kwa sababu tunaona kabisa kaka yetu tayari ameshampenda bibi Zuhura kwa namna moja ama nyingine, na wengi wao waliweza kufunguka vitu vingi na kusema kwamba Diamond Platnumz mama hakika sasa hivi ameweza kushikika, kwani imekuwa ni ngumu sana kuweza kumuelewa na ametumia muda mwingi kuweza kuelezea mahusiano yake ni namna gani ambavyo anavyompenda bibi Zuhura, na wengi wao wakasema kwamba kwa hatua hii ya Diamond Platnumz aliyoweza kufikia, basi yampaswa kuweza kukaa na kutuliza akili yake chini, kuweza kutambua ni namna gani ambavyo atakavyoweza kupambana na kuhakikisha kila kitu kinakuwa katika misingi na mikakati iliyo bora zaidi kuhusiana na hiki ambacho alichoweza kukinena. E bwana, mambo ni mengi sana ukizingatia na muda ni mchache. Mimi naomba nikusihi kitu kimoja, kama ndo mara kwa kwanza kufuatilia channel tupendwa hii hapa ya Kileo Media, basi nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment, kwani ukifanya hivyo utakuwa umejiweka katika nafasi nzuri ya wewe kuweza kuenjoy na kufurahi pia katika channel tupendwa hii hapa ya Kileo Media. Mimi sina la ziada, wacha nikutakie siku njema na kazi njema.